Kwa sababu mali ipo. Kama kila siku unakanyaga chini ya ardhi, ina maana kuna uwezekano kila siku ukawa unafanyaje, unaingiza pesa, kwa sababu mali ipo chini ya ardhi. Kule aliko kama anakanyaga ardhi, kuna uwezekano ni kama alivyo ndani. Hicho kinachomfanya alizike na ile hali ni kile alichonacho ndani. Lakini
Mtazamaji, kama ambavyo tunaendelea kupiga story na Doni la Mtaa, ni tajiri kweli kweli, lakini ukimwangalia utaona kama amekaa kinyonge. Hapa alipokaa huko ndani ndiko ambapo kuna shimo la choo ambalo huwa linatema pesa. Anaitwa Doni la Mtaa, ni tajiri kweli kweli. Leo tumembabatiza maeneo haya ili tuweze kujua mengi mazito ambayo pengine yanamsibu, lakini cha maana kabisa ni kwamba tutaingia huko ndani tukaone hayo mambo makubwa ambayo yapo. Doni la Mtaa.
Vipi sasa?
Safi. Hivi naonaga unatoa misaada kwa watoto yatima, kwa watoto nini, lakini mbona naona kama vile unateseka?
Kwa upande wangu siteseki. Hichi ninachofanya nilitanguliwa kuelekezwa kabla sijaanza kukifanya. Nafikiri watu wengi ndio hawajui kitu gani kinachoendelea. Wao wanaona tu vitu vingi, hasa majirani kushangaa, au sometime familia, ndugu wakija kunitembelea nyumbani hapa wanashangaa kwa nini choo kama hichi ndio nakitumia, kwa nini kisibomolewe. Lakini siri au asili kubwa ya mimi ndio najua ni kwa nini kipo na kwa nini naendelea kukitumia, kwa sababu kuna vitu vinavyoendelea huko.
Pesa zinazotoka huku ndani ni za dola au za Kitanzania?
Ni mchanganyiko, kuna miezi ya dola na kuna miezi ya shilingi. Ni mchanganyiko, kuna miezi ya dola na kuna miezi ya shilingi. Vyote vinawezekana kwa sababu dola ni dunia na shilingi ni Tanzania. Kwa hiyo zote zote zinatoka. Kuna wakati wa dunia na kuna wakati wa Tanzania.
Nimeona kuna vijana wengi sana hapa wamejipanga. Hawa wanasubiri nini kutoka kwako, au wanataka waone nini kutoka kwako?
Nilikuwa na appointment nao leo, na ndo maana leo pia, kwa sababu leo nilikuwa nipo nyumbani, nilikuwa na ugeni hapa. Kwa hiyo hata wao wanasubiri ugeni utoke ndipo waweze kuingia nifanye mazungumzo nao. Kuna namna waliomba namna gani ya kuweza kuwasaidia, lakini kwa sababu niliona kuna vijana ambao wapo serious hata wakati nipo South Africa walinisubiri na kunitafuta kwa hamu kubwa. Sasa leo niliomba kukutana nao. Kwa hiyo nafikiri nitakapomalizana na nyie nitakutana nao, na ndio maana wameweza kunisubiri hapo.
Hivi wastani hili shimo la choo kwa siku linatema pesa kiasi gani? Shilingi ngapi?
Halina siku wala masaa, lina niseme lina nyakati, ila halina siku wala masaa. Yaani halina masaa maalum au siku maalum.
Hivi hizo hela ukizichukua labda zina masharti labda fulani kwamba ukifanya hivi inakuwa sio kweli. Tuendelee, ni vitu kama hivyo.
Ni vitu kama hivyo, lakini sasa inategemea.
Hivi unaamini katika Mungu? Mungu si unaamini kama yupo?
Mungu yupo, hususan kwa wale ambao wanaamini yupo. Kwa mimi nina
Hapa unapoingia hapa uwaga unaomba kwa nani? Yaani unaomba kibali kwa nani?
wenyewe au sisi tunapenda kutumia wakulungwa. Wakulungwa. Hatuombi kwa Mungu au hatuombi kwa miungu, tunaomba kwa wakulungwa au wakubwa zangu, wale ambao wanatawala na kumiliki visivyoonekana na vinavyoonekana, mali zilizojificha zilizopo chini ya juu, chini ya ardhi, ambazo ni dhahabu na kadhalika, na vitu vingine vya thamani na gharama vinatokana na dhahabu. Kwa hiyo siri ya au asili ya mali yoyote unayoiona wewe inamilikiwa na mwanadamu au anatamba hapa chini ya jua, ujue kabisa asili yake ni chini ya ardhi. Kwa hiyo ni mali ambazo zina tunaongozwa na wakulungu ambao wapo chini chini sana.
Hivi hela uwaga zinatoka wapi sasa huko chini ambako zinatoka?
Huko hela ni kibali, lakini kibali kile, yani hela ni kibali cha wewe kukufanya kwamba uwe una nguvu, lakini ile nguvu au asili ya nguvu ni vile ambavyo wewe ulichonacho ndani unakibeba, kwa sababu mafanikio yapo ndani ya moyo. Na ndio maana hata ukiwa mdogo, mtu mwenye asili ya mafanikio huwa anajiona kabisa mimi nakuwa tajiri na kwenda kuwa mtu mkubwa, lakini hawaendi endi tu, lazima akutane na watu wa kumfikisha anakotaka kwenda.
Hivi napenda nifahamu kitu kimoja. Mtu akitaka kuwa kama wewe inabidi afanye nini? Inabidi afanye masharti haya haya au kuna utaratibu mwingine anaweza kapewa? Na je, wewe unaweza kumsaidiaje mtu ambaye ana shida namna hiyo?
Nafikiri mtu anayehitaji kuwa mwanasiasa, rais, mbunge, waziri, lazima ashinde na wanasiasa, ajifunze itikadi, mienendo ya siasa. Siasa wanahitajika watu wa aina gani, ni vitu gani vinatakiwa na vitu gani havitakiwi.
Siwezi kuelezea kwa sababu sio kitengo changu, sihusiki na siasa na kiujumla mimi mambo ya siasa nipo nayo mbali nayo. Kwa hiyo siwezi kuelezea kiundani, lakini najua ili mtu aweze kuwa mwanasiasa lazima awe upande wa nini? Wa siasa, awe karibu na watu wa siasa. Kwa hiyo mtu ili aweze kufanikiwa apate pesa lazima akae karibu na watu waliofanikiwa wenye pesa. Kwa hiyo ili niweze kumsaidia lazima asogeleane, awe karibu kwanza na mimi, niweze kumchunguza, lakini pia niweze kuzungumza naye. Lakini pia kikubwa nafikiri mtu mwenye utayari, kwa sababu huwezi kumsaidia tu mtu ambaye hana utayari.
Kuna mtu anakuambia Doni la Mtaa ni mshirikina, unamwambia nini?
Ni maneno mengi napata, sio ushirikina tu, ushirikina, uchawi, tapeli, mwizi. Ni maneno kama hayo napata mengi sana.
Lakini haijawahi labda kukuathiri ukakosa pesa kabisa, kwamba watu wananisema ukakosa pesa labda pesa zinakotoka zikanuna zikashindwa kuja.
Kwa nilipofikia saizi maneno tena sio kikwazo kwangu, yani umri wangu maneno mimi kwangu sio kikwazo, kwa sababu kama inasemekana natoa kafara, nafanya kafara na huwa nini, ni kweli nachinja, nafanya kafara ya kuchinja, kwa sababu hata Waislamu wanafanya hizo kafara.
Hivi maskini unamwambia nini? Mtazamaji, nataka twende haraka kwa sababu mwisho wa siku hapa nataka tuingie tukaone shimo lenyewe la choo ambalo linatema pesa. Ndio maana nataka nikupeleke haraka kidogo. Maskini fukara ambaye hana mwelekeo wakati huo anapokutazama, unatamani umwambie nini? Maneno ya faraja au unamkatisha tamaa? Manake matajiri mnakatisha tu tamaa watu maskini.
Hebu aendelee kupambana huko mpaka atakapofanya maamuzi. Aendelee, kwa sababu huku anahitajika mtu aliyejitoa, ambaye yupo serious, mwenye uwezo wa kutunza siri.
Maamuzi gani?
Unajua
Hivi samani, natamani tunakimaliza video niachie namba yako ili mtazamaji aweze kuchukua, kama mnaweza mkashauriana mkapeana michongo, si ndio?
nitatoa nafasi hiyo, lakini nafikiri mtu awe na utayari.
Kwa watu wangapi?
Nitakuwa na idadi maalum, lakini ndapenda sana wasizidi watu kadhaa hivi.
Mtazamaji, tunaweka namba ya simu hapo chini unaweza ukaangalie. Sasa nataka tuende huko ndani tukaone hilo shimo ambalo linatema pesa. Hii ni dunia ambayo pengine wamiliki ni walimwengu. Vijana wengi wamepumbazwa na vitu, wamepumbazwa na umaskini wao. Wanaamini kwamba umaskini ni haki yao. Wengi wanadai kwamba mimi nimezaliwa maskini, nataka kufa maskini hivi hivi. Unawaambia nini?
Ni vile walivyo navyo ndani. Hicho kinachomfanya alizike na ile hali ni kile alichonacho ndani, lakini kinachomfanya mtu atoke na aingie kwenye kupambana, afike akutane na watu wapambanaji ni kile alichonacho ndani. Ukishaona una roho au unahisi, hebu natamani I wish niwe karibu na Doni, anipe njia, anipe nini. Hicho ulichonacho ndani kama kile kinakusukuma usikibane bane. Wewe nitafute tu tuzungumze na mimi nami nitakupima, nitakuona kama upo tayari, upo serious. Kwa sababu mimi mwenyewe nilisaidiwa na watu tu ambao niliwaamini, wakaweza kunifikisha hapa. Kwa hiyo hata hivyo, hata wewe inawezekana, wala hakuna aliyozaliwa maskini atakufa maskini, hakuna. Cha msingi ni wewe tu kufanya maamuzi, kwa sababu mali ipo. Kama kila siku unakanyaga chini ya ardhi, ina maana kuna uwezekano kila siku ukawa unafanyaje, unaingiza pesa, sababu mali ipo chini ya ardhi na unazikanyaga, unazidi kuzishusha chini. Kadri unavyozidi kukanyaga miaka mingi, ndipo ambapo mali yako unazidi kuishusha chini. Kwa hiyo fanya maamuzi mapema, mali inyanyuke itoke, maana mali unaikanyaga chini. Kama kwa sababu mali unapokupo wewe unatembea au unapokopo unazidi kukanyaga chini, ndipo ambapo unaikanyaga mali. Na ndio maana utafanya vyote, lakini chini lazima ukanyage, kwa sababu asili yako wewe au utajiri wako wewe unapatikana chini. Hasa kule chini mtu mwenye kukupa password za kuweza kuitoa mali yako, mali chini ije juu, ni lazima ukutane na watu sahihi wa kuweza kukupa mwongozo wa hilo swala.
Kwa huku ndani hela zimejaa.
Na muda huu nafikiri nitakiwa niende benki nikawasilishe mzigo. Kwa hiyo nikimalizana na nyie, nikimalizana na watu wanaonisubiri hapo, muda huu itabidi niingie benki kuwasilisha mzigo.
Wakati huu mtazamaji, nataka tukaone sasa namna ambavyo pesa zinaenda kuchukuliwa. Unyanyuke kidogo tu tukaangalie. Samahani mtazamaji, nataka kwanza tuliweke sawa hili. Samahani usinyanyuke, kuna kitu nataka tumalizie. We unawasaidia watu wa aina gani, wa Tanzania tu au duniani kote?
Ni mtu yoyote East Africa yote, kwa sababu kama muda uliopita hapo nilikuwa na ndugu zangu walikuja kunitembelea hapa nyumbani. Kulikuwa kuna Kenya, kulikuwa kuna Mzanzibari, kulikuwa kuna watu wa Mwanza, watu wa Arusha, lakini pia kulikuwa kuna watu wa Lusaka. Hao wote ni namna gani? Kwa sababu mafanikio haya, yani
Hivi unamsaidia mtu mpaka muonane, hata kama kiwa mbali mnaweza mkawasiliana ukampa process, au unamsaidia vipi?
kule aliko kama anakanyaga ardhi, Kuna uwezekano nikampa njia akafanikiwa akiwa huko huko. Cha msingi ni mawasiliano yaliyopo kwa usahihi, ikiwezekana sometime, kwa sababu mafanikio pia ni siri na kuaminiana. Kwa hiyo sasa ikifika mahala mimi nimekuamini, nimeamua kukushika mkono au kukusupport, nafikiri ni kile ulichonacho ndani kitakachonifanya mimi nikusupport. Na maana vile wewe unavyozidi kunitafuta na kuniomba, ndivyo mimi ambavyo ndaweza kukujibu au kukurudia kwa msaada zaidi. Lakini kama utakopo tu mtu unajaribu jaribu na nini, nitakiona upo serious, mimi usiniambie kwamba ninadharau, hapana. Na watu wengi waliofanikiwa wanaitwa hayo majina, wanadharau, wanajitenga na watu, hawasaidii watu. Mimi sipo hivyo, lakini pia nipo hivyo. Yaani sipo hivyo kwa watu walio serious, lakini nipo hivyo kwa watu ambao mchekea chekea. Hapana, huwa sipendi sana kuungana nao kwa sababu wananirudisha nyuma nilikotoka.
Doni la mtaa, mtazamaji, samahani nimekuchelewesha sana muda mwingi. Nyanyuka basi tuende tukaone sasa hizo pesa. Simama tu. Simama tu mtazamaji, anataka tukaone. Tunaenda kuingia ndani ili uweze ukaone kitu gani ambacho kinazungumzia. Tukutane pati inayofuata.